Gusa kila mmoja, gusa kila mmoja, gusa kila mmoja, gusa kila mmoja Bwana Yesu, kwa neema yako moto ukakae ndani yao, ukawanyanyue Bwana, kila mmoja akajitambue kuwa kwamba yeye ni kanisa Bwana Yesu, katika jina la Kristo tuachilia baraka zako, tuachilia baraka zako Bwana Yesu.
Tunairejesha kwa jina la Yesu. Mioyo iliyopotea tunairejesha kwa jina la Yesu. Tunatuma nguvu yako mwaminifu, tunatuma nguvu yako Jehova, ikakutane na kanisa lako. Tunaiachilia nguvu yako katika anga, ikarejeshe kanisa lako katika asili yako Mungu, kupitia jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu zako Mungu zikale.
Asante Bwana Yesu. Zikata.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumtambua. Kwa nini hawakumtambua? Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 10.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumtambua. Kwa nini hawakumtambua? Tumekuja kuzungumza. Kanisa lazima lirudi kwenye asili ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kurudi kwenye asili ya kiungu.
Yes.
Tunazungumza na wewe kurudi kwenye asili ya kiungu. Lazima kanisa lirudi kwenye asili ya kwanza. Kanisa lilitoka kwa Mungu, ni lazima lirejee kwake. Sasa Mungu anataka kuzungumza nawe wakati huu, kurudi kwenye asili ya kiungu.
Ya kiungu.
Ni lazima wewe urudi kwenye asili ya kiungu.
Kiungu.
Sasa kurudi kwenye asili ya kiungu ni nini? Ni mwito wa kanisa kurejea kwenye mpango wa kwanza wa Mungu, kuepuka uharibifu wa dhambi, desturi za kibinadamu na kuishi namna ambayo inaonyesha uwepo, utakatifu na nguvu za Mungu. Kwa kanisa lazima lirejee kwenye asili ya Mungu. Ni mpango wa Mungu. Kanisa lilitoka kwa Mungu, lazima lirejee kwa Mungu. Kwa nini? Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na nchi yote pia na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Sasa
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili umiliki, ili utawale, ili umiliki ambacho Mungu amekiumba katika ulimwengu huu, ni lazima urejee kwenye asili ya kiungu.
historia katika maisha. Sasa mpaka
Ndio Kolosai sura ya kwanza mstari wa 16. Kwa wewe uliumbwa kwa ajili ya Mungu. Uliumbwa kwa njia ya Mungu kwa ajili yake. Kila kitu ambacho kiko katika uso wa dunia, hicho kimeumbwa kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Ni lazima kikae kwenye mapenzi ya Mungu. Kikitoka kwenye mapenzi ya Mungu, kimekwenda kinyume na Mungu. Sasa kikienda kinyume na Mungu, hakuna kitu kitatoka kwa Mungu kitapokea hiki kitu. Soma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16. Soma mwalimu.
Okay, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16 nao unasema,
Amen.
kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
Ndio. Amen. Amen. Amen.
vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Ndio. Amen. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Yake. Yake.
Kwa kanisa ni mali ya Kristo, lazima lirejee kwenye asili ya kiungu. Kwa lazima kanisa lirejee kwenye asili ya kiungu. Kanisa lilitoka kwa Mungu, ni lazima lirejee kwa Mungu. Kanisa lilitoka kwa Mungu, ni lazima lirejee kwa Mungu.
Nije.
Kanisa lazima lirudi kwenye utakatifu na usafi wa mwanzo. Kanisa lazima lirudi kwenye neno la Mungu kama msingi. Kanisa lazima lirudi kwenye ushirika na upendo wa kweli. Kanisa lazima lirudi kwenye nguvu na uongozi wa Roho Mtakatifu. Kanisa lazima lirejee kwenye utume wa kupeleka Injili. Maandiko yanasema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa kanisa ni asili ya kanisa kuipeleka Injili.
Injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kanisa lazima lirejee. Kanisa lazima lirejee. Mwalimu, tuna uwezo wa kuomba kwa ajili ya kanisa kulirejesha.
Okay.
Mtazamaji unayesikia, rejeshe kanisa lako kupitia jina la Yesu.
Wale. Asante Bwana.
Kwa wako